Yes, mtazamaji wa Biomedia Channel popote pale ambako unatazama channel hii, nikwambie karibu sana. Tuangazie zile za kihabari ambazo zime make headline katika mitandao ya kijamii. Na hii leo tuko na story ya bwana mkubwa Diamond Platnumz amefunguka mazito kufulia kwa msanii Aslay. Nilimtaka ajiunge Wasafi kabla ya Mbosso alinipuuzia. Karibu sana mtazamaji wetu, tuangazie hili kwa kina liko vipi. Usiache kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usiache kucomment. Mimi ni Official Rose D, hii ni Biomedia. Habari hii inakuwa ni moja kati ya story ambayo imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii siku ya juzi, jana na mpaka hii leo, ikiwa ni picha ambazo zinasambaa mtandaoni zikimuonyesha msanii Aslay akiwa Kongo. Picha hizo bana zimewaacha midomo wazi wadau mbalimbali wa muziki wakihoji kwamba Aslay kapatwa na nini? Mbona kadiri ambavyo siku zinazidi kwenda amekuwa kama kadata fulani hivi, yani like hayupo sawa. Lakini pia kumekuwa na maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii kwamba Aslay Kongo ameenda kufuata kitu gani? Na mbona amekuwa akionekana mitaani tu akirandaranda kama mtu ambaye ni mtu wa kawaida, yani sio msanii. Unaweza ukafikiri kwamba hakuwahi kuwa maarufu, hakuwahi kuwa msanii, na hata alivyovaa pia, yani leva yake kiukweli imewachanganya pia sana watu wengi. Mguuni alionekana amevalia ndala, lakini kichwani nywele zake zilikuwa hovyo hovyo, kavaa jezi ya Kongo. Sasa wengi kiukweli wanahisi kwamba huenda labda ameenda kushuti nyimbo yake, lakini kama ni nyimbo mbona hajaonekana director wala meneja wake Chambuso. Sasa maswali mengi kiukweli yamezidi kuwa miongoni mwa watu baada ya kuonekana kuwa anatembea tembea tu bila sababu yoyote nchini Kongo. Lakini pia wako ambao walidai kuwa labda anatafuta kiki ili aweze kurudi tena kwenye game ya music, yani anatengeneza tension kwa mashabiki zake. So huenda kuna ngoma jipya linatengenezwa anataka kuliachia, lakini wapi? Wadau pia wanadai kwamba Aslay kafulia sana sasa hivi, hana issue, hakuna cha nyimbo wala nini. Hata huko nchini Kongo kuonekana kama mtu tu wa kawaida ndilo ambalo limeonekana. So bana, tutakumbuka kwamba zamani alivyokuwa bwana mkubwa Aslay alikuwa hashikiki, alikuwa anashindana sana na kina Diamond, watu wakubwa wakubwa, lakini leo hii Aslay wa kutembea tembea mtaani, tena anaonekana amevalia ndala barabarani na hakuna hata shabiki ambaye alishtuka hata kumuona, labda kutaka kupiga naye picha. So kuna watu wanasema kweli kuisha kupo bwana. Hizi ni kauli za baadhi ya mashabiki pia ambao tumezishuhudia na wadau mbalimbali wa muziki kufuatia hili la Aslay kuonekana nchini Kongo akiwa choka mbaya. Bana, siku ya juzi nitakukumbusha kidogo mtazamaji kwamba Aslay alikuwa kwenye headline miaka ya hivi karibuni kuwa amemtoa kafara mama yake mzazi ili kukuza mziki wake. Sasa toka mama yake ameondoka duniani ni kama ndo alipotea fulani hivi. Sasa hatujui kama zile zilikuwa zinazoongelewa ni za ukweli au walikuwa wakimsingizia tu. Lakini pia kulikuwa na maneno mengi ya kwamba alikuwa anahusishwa kutakiwa katika lebo ya WCB Wasafi na bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini alikataa na Diamond akamchukua Mbosso kipindi hiko ambapo walikuwa wote kwenye kundi la Yamoto Band, tutakumbuka kabla kundi hilo halijafifia. Sasa kufuatia picha ambazo zimesambaa mtandaoni, wadau waliweza kunukuu maneno ya Diamond Platnumz baada ya Aslay kukataa kujiunga na WCB Wasafi, ambako Diamond aliwahi kusema kwamba kabla ya Mbosso nilimtaka Aslay awe msanii wangu kutokana na aina ya uimbaji wake alinivutia, lakini nilipomtaka yeye pamoja na management yake walikataa, kwa kuona kwamba ni msanii mkubwa na malengo makubwa akiwa chini ya lebo basi atajishusha thamani. Mimi nilipoona vile nikaamua nimwache, nikamchukua Mbosso na toka hapo hakuwa tena na moto kama ambavyo ilikuwa mwanzoni. Sasa unaweza kusema kwamba nilimloga, lakini mimi ninachojua nina jicho la mbali. Kutokana na kipaji cha kujua muziki, nilijua tu kwamba hataweza kufika mbali kutokana na dharau, kwa sababu muziki hauhitaji dharau bana. Muziki unataka nidhamu. Anamaliza kwa kuongea Diamond Platnumz kuhusu kipindi hiki cha nyuma kidogo ambako alimtaka Aslay. Sasa yale aliyoongea Diamond ndo haya ambayo tunayaona sasa hivi. So huenda Aslay angejiunga na Wasafi yote haya yasingemkuta. Ndivyo ambavyo wengi wamekumbukia na kuweza kusema hivyo. Maoni yako mtazamaji wetu katika hili ambayo unatazama na kufuatilia Biomedia, Unaungana kweli na bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa dharau ndo zimemponza Aslay, au unaungana na waliodai kwa Aslay alimtoa kafara mama yake mzazi na ndo hapo anaonekana kama kapata laana hivi ya kupotea katika music. Mimi maoni yako ambayo utaweza kuiandika mtazamaji wa Bio Media tutaweza kuyapitia wakati mwingine. Hope umeweza kuenjoy mwanzo mpaka hapa ambako tumefikia hii leo. Baki nasi kwa kufuatilia update mbalimbali. Nini hasa ambacho kimempeleka nchini Kongo Aslay? Ni kushoot music ama ni kweli direction imepotea kama ambavyo wengi wanadai? Utaweza kuangazia taarifa hiyo kwa wakati mwingine. Bye bye.